Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana na kumtakia ziada za rehma kipenzi chetu cha umma mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunauendea mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wapo watu ambao wanashindwa kufunga kutokana na mitihani ya maradhi ya vidonda vya tumbo. Basi hemu ndugu yangu ambao wewe unasumbuliwa na vidonda vya tumbo, kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama kweli nia ya kufunga unayo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, basi nakupa njia ambayo itakuwezesha wewe kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa idhini ya Allah pasina kusumbuliwa na vidonda vya tumbo. Hii ondoa tatizo la ugonjwa wa vidonda vya tumbo kwa njia nyepesi sana. Njia yenyewe nyepesi ni ipi? Ambayo wewe haitokusumbua wala nini, isipokuwa utafata kanuni na taratibu ambazo nitakwambia, basi utaufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani bila tabu yoyote, na utamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo aliyenijalia mimi kukuelekeza wewe ili wewe uweze kufanikiwa kwa hilo ambalo utakalolifanya. Nini cha kufanya mtu ambaye anasumbuliwa na vidonda vya tumbo? Chukua yai la kuku wa kienyeji. Yai la kuku wa kienyeji, pasua lile yai. Chukua bakuli yako, pasua lile yai. Ukishapasua lile yai, mimina lile yai katika ile bakuli, kile kiini kile cha yai. Acha huu nani, huu chuje huu nini ule uteute wa yai, ondoa ule, kile kiini cha yai ndio kiweke pale. Ukishaweka kile kiini tayari, kisha baada ya hapo chukua asali, chukua asali vijiko hivi vitatu, weka pale. Ukishaweka asali vijiko vitatu mle, kisha baada ya hapo koroga vizuri, koroga, changanya, changanya. Ukishachanganya imechanganyika vizuri tayari. Ikishachanganyika vizuri, tumia ule mkorogo uliokuwepo pale, tumia kunywa. Mumeweka yai moja, vijiko vitatu vya nini, vya asali, tumia kunywa. Kama sasa hivi hapa tunaendea mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunaukaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani, anza zoezi hilo leo ndugu yangu, anza zoezi hilo leo. Utafanya hivyo asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Anza hilo zoezi leo, ndani ya siku zako 5 mpaka Ramadhani na kukuta. Baada ya Ramadhani kukukuta, sasa hapo na kuelekeza namna ya kufanya kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, hilo jambo halitojirudia tena katika upande wako. Ukishafanya hivyo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ushachanganya, utakunywa kwa muda wa siku 5. Maana yake asubuhi unatengeneza yai moja na vijiko vitatu vya asali, jioni tena yai moja na vijiko vitatu vya asali, kesho asubuhi tena. Lakini utakapokuwa umetengeneza hii umekunywa, basi unapaswa ukae dakika takriban 15 bila kunywa maji, dakika 15 bila kunywa maji. Ukimaliza dakika 15 zimekwisha, ruksa kunywa maji. Utafanya hivyo kwa muda wa siku 5. Wallahi, kwa idhini ya Allah, tatizo la vidonda vya tumbo litatoweka. Lakini sasa taratibu nyingine iko hivi, wakati unatumia hizi dawa ndani ya kipindi chote katika hii ratiba nitakayokupa, kuna vitu unapaswa kuepukana navyo. Kwanza, utaepukana na dagaa, utaepukana na maharagwe, alafu utaepukana Na viazi mbatata ama viazi mviringo hivi, yani chipsi chipsi hizi utaepukana nazo. Lakini vile vile utaepukana na jamii ya kunde, yani maana yake jamii mboga, jamii ya kunde kunde ambazo zitakuwa zina cover, yani tuseme kwamba zina gamanda, uepukane nazo. Na kama ni njugumawe, basi zile njugumawe kwanza ziweze kuvuliwa, zikishachemshwa zivuliwe zile kava zake zile, zibaki kile kiini cha ndani. Sasa ni bora kuepukana navyo hivyo vitu kwa muda wakati unatumia hizi dawa. Kwa hiyo yai, kiini cha yai pamoja na asali utakoroga, utafanya hivyo, unakunywa. Utafanya hivyo kila siku kwa muda wa siku 5, asubuhi na jioni. Lakini wakati huo unaepukana na vyakula hivyo nilivyokwambia, manake dagaa, jamii ya maharagwe, manake kunde, sijui mbaazi nini kadha wa kadha. Lakini utaepukana na viazi mbatata hivi, viazi vya mviringo hivi utaepukana navyo na kadhalika. Vipo vingine, lakini nimekutajia kiufupi tu. Kuna baadhi ya watu wanajua kabisa kwamba kuna vyakula fulani fulani havifai, na hata vyakula ambavyo vinazidishwa sana nyanya, ambavyo mpaka vinapatikana uchachu fulani, hivyo navyo unapaswa kuepukana navyo. Utaingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, utafunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wakati muda wa futari ukishafuturu tayari, basi utagonga tena yai lako, utaweka vile vile, utavuruga, utakunywa. Lakini kabla ya daku utagonga tena yai lingine, utavuruga, utakunywa, utakaa dakika zako pengine 15, kisha utakula daku lako, utakunywa na maji yako, utaendelea na mambo yako mengine. Kwa hiyo utafanya hivyo takribani kwa muda wa siku 15, kwa muda wa siku 15, maana yake kuanzia Ramadhani mosi mpaka chungu ya 15 utafanyia hivyo. Kuanzia hapo sasa 15 nyingine acha kutumia dawa yako, alafu tazama, je, utasumbuliwa na vidonda vya tumbo? Kwa idhini ya la ilaha illallah. Ni dawa nyepesi sana ndugu yangu nimekupa, ambayo ina faida kubwa na ina manufaa ya haraka sana. Ondokana na adha unaokutana nayo ya kukusababisha kutokufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa sababu ya maradhi ya vidonda vya tumbo. Tumia njia hii, alafu kisha we mwenyewe utaona maajabu ya Mwenyezi Mungu kwa kupitia dawa hii. Wabillahi tawfiq. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.